Mwambino hapa ndo anajifahamu msanii mkubwa hapa. Leo itakiwa huu mwaka apambane huu. Lakini mpaka sasa hivi iko kimya. Umeelewa sijui?
Bigi.
Diamond. Maana yake amedhihirisha kabisa kwamba yeye sasa hivi kwenye muziki anagaragara tu. Kila akienda huku KO. Kila akienda huku KO. Kila ambakati. Kwa hiyo anakuwa hana sehemu ya kupumulia. Kwa hiyo ninachomsihi huu mwaka afanye kazi vizuri. Sawa? Alete ushindani kidogo kwa Harmonize. Sababu ushindani wa mbele umeshamshindwa. Ushindani wa Nigeria umeshamshindwa. Ushindani wa South Africa ameshapepea. Amebaki hapa hapa kapepea. Kwa hiyo Ijumaa atasikia geti inafunguliwa na nani. Ijumaa watapata habari utepe wa mzigo wa Bongo Flava na 2024 unafunguliwa na nani na mkasi wa aina gani sehemu gani. Watafurahi serious.
Utepe.
Utepe. Nga. Sasa mshua wa muziki ni Harmonize. Boss wa muziki ni Harmonize. Mpaka aje yeye akate utepe ndio watu wengine wa hit.
Huu mwaka.
Sasa umeona Vanny Boy iko wapi ile ngoma? Chwe. Umeelewa sijui? Sio kwa ubaya, lakini ajipange tena. Haipingwi hiyo. Haipingwi hiyo.
Kwisha.
Hivi ni kweli kwamba Diamond anatamani kufanya kazi ama collab na Harmonize?
Sana. Anapenda upepo. Kwa hiyo ana miss kitoke kitu kama Kwangwaru kwa mara ya pili tena. Hiyo kitu mimi naamini kabisa Mwambino na wish. Wewe hivyo kwa mfano Zuchu ndo anapiga collab na boss Harmonize. Hivi ndugu yangu hiyo nyimbo itakuwaje?
Yaani Zuchu na Harmonize.
Zuchu sisi tunampeleka duniani sisi. Na anachukua tuzo Ulaya yule.
Wewe Zuchu akifanya collab na Harmonize
Anachukua tuzo 3 Ulaya kama ilivyochukua Harmonize. Nakwambia hivi. Wewe vipi bana? Hata leo Mbosso yule. Kitu na Harmonize. Mbosso sio tunemjua sisi tena. Je, hapa Mwambino hapa Harmonize. Bado kama yule wanakutana tena kama Kwangwaru. Wewe. Hai, Mwambino atamfunikia Harmonize, Harmonize atamfunikia Blaza. Nataka nimuoneshe kama wewe, mimi nimeshakufunika mzigo wa Bongo Flava. Kaa pembeni.
Ili ipendeze, yani Harmonize ashuti kivyake, yani Harmonize ashuti kivyake. Diamond na shoot kivyake, alafu goma lije liunganishwe pale.
Mziki wa sasa hivi hata kama kwa Marekani huko. Unaimba huko na shuti huko, anaimba hapa na shuti hapa na ngoma inawekwa sawa na inatoka afu fresh. Wakitoa ngoma, wakitoa video, tajiri anarekodi Konde Gang. Mwamba anarekodi kwa Liza. Kila mtu kimpango wake, sio kukata na upepo hapa katikati.
Haina kuonana hiyo.
Kuonana kazi za mitandaoni tunamalizana mtandaoni. Unaelewa?
Kama alichofanya nani? Alichofanya Drake kwa Wizkid.
Kwani Roma Chidi Benz amefanyaje? Chidi Benz aenda Ulaya.
Hii ngoma yao mpya hii.
Chidi Benz yuko hapa hapa, anakota mako.
Walivyochanganya changanya mle ndani, Chidi Benz anaonekana yuko Marekani.
Kwa hiyo ndio ujue sasa hivi teknolojia imekuwa.
Wazee wa green screen.
Benz hata visa ya kwenda Ulaya Kenya hana. Lakini kama yuko Marekani.
Ameenda kwa Jodevi Arusha ya Chidi Benz.
Ameenda kuombewa. Safi kabisa. Bora alivyoenda kwa nabii mkuu atamponya. Akae sawa. Lakini si umeona ngoma ya Chidi Benz na Roma? Ngoma mzuri, ngoma kali. Lakini Chidi Benz utasema labda iko UCA hivi.
Sasa hivi kumbe Tanzania kuna uwezekano wa kufanya video bila kuonana.
Sio Tanzania tu mjomba, tuchati ya Stamina pamoja na Roma ilikuwa wapi?
Yani
Stamina ilikuwa hapa hapa kwa mama Kizimkazi, au sio? Roma ilikuwa wapi? Sio Ulaya huko. Subirini misiba kina Babu Shumuda, subirini misiba kina Nicki Minaj. Yeah! Subirini misiba ya nani huyo? Mavala. Tulieni. Ijumaa surprise. Baada ya Ijumaa, yaani Ijumaa tunafungua ufunguo na elfu mbili, yani tunaufungua na 2024 kimusic. Mara ya kwanza, unajua vitasa vile vinafunga mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, kataa. Yaani tunatoa utepe. Ijumaa mzigo wa Bongo Flava unatolewa utepe na Harmonize. Alafu ndo anakuja wengine kuingia sana kuimba. Kama vidumu watoe ngoma leo. Kabla ya Ijumaa. Na nilishaongea toka mara mwisho. Watoe ngoma mapema, mjomba Kimbulu akianza shughuli zake. Na 25. Na tukija kwenye namba, tukija kwenye muziki bora, tukija kwenye mwanamuziki bora, lazima TBC watawaambia Harmonize ni 25. Kwa hiyo wasijifunge data. Watoe ngoma mapema kama wana ngoma zao ndani. Vitaarabu vyao. Ngoma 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 ushuzi watoe mapema. Sawa bana. Tembo aka Harmonize akianza kufungua utepe Ijumaa, wengine wote tuna block gate. Ndio maana tuliwaambia mje mapema getini, tukianza kufungua muingie.
Bado mpaka sasa hivi Rayvanny peke yake ndo ameanza ile kukaa getini huyo. Sawa. Sasa Team Konde au Harmonize Ijumaa akifungua lile geti kubwa lile la muziki wa Tanzania 2024. Nga. Yaani hiyo imeisha. Msifikirie kuna msanii yoyote anaweza katoboa huu mwaka. Mkimwacha Harmonize Ijumaa aanze kutoa nyimbo. Tafadhali nawaambieni. Na kama mnanisikia, na nilishaongea toka mara mwisho. Wakimwacha Harmonize Ijumaa aanze kutoa ngoma, iwe collab na nani, iwe ngoma ya kwake. Ndugu yangu, utakuja hapa ni 2025 tutakwambia nilikwambia nini? Tarehe 10 ya mwezi gani kilifanyika kitu gani? Sawa bana, kwa sababu wasanii wetu wanajaribu kuviziana. Mwambino hapa ndo anajifahamu msanii mkubwa hapa. Leo itakuwa huu mwaka apambane huu. Lakini mpaka sasa hivi iko kimya. Umeelewa sijui?
Bigi.
Diamond. Huu unatoka mwaka wake afanye kazi, awazilishe watu kama mimi ninajua ule mwaka ulikuwa mwaka wa biashara, huu mwaka wangu wa kufanya kazi. Sasa peni na karatasi ndio ziko wapi? Kwa Liza. Right. Mimi nitegemea tarehe 1 ile ngaa tarehe 2 angetoa msiba. Hata tungehangaika kidogo. Lakini iko kimya. Maana yake amedhihirisha kabisa kwamba yeye sasa hivi kwenye muziki kapepea. Kwa hiyo Ijumaa atasikia geti inafunguliwa na nani. Ijumaa watapata habari utepe wa muziki wa Bongo Flava na 2024 unafunguliwa na nani na mkasi wa aina gani sehemu gani. Watafurahi serious.
Utepe.
Utepe. Nga. Kama shule kama serikali ikizindua miradi ile. Kuna utepe pale. Mama Samia anakuja anafanya ngang, ndio watu wengine mnaenda kufanya kazi. Tofauti na hapa hamwezi kufanya kazi pale mpaka mshua aje. Sasa mshua wa muziki ni Harmonize. Boss wa muziki ni Harmonize. Mpaka aje yeye akate utepe ndio watu wengine wa hit.
Huu mwaka.
Sasa umeona Vanny Boy yuko wapi ile ngoma? Chwe. Umeelewa sijui? Sio kwa ubaya, lakini ajipange tena. Tufanye ile nyimbo sana 24 tumeifuta. Aanze upya.
Down. Kwa hiyo mwaka huu umeanza, mwenye kukata utepe wa muziki ni Harmonize
peke yake. Haipingwi hiyo.
Ulioanza kuachia nyimbo imekuwaje hii?
Wamefeli, wewe unazisikia? Wewe unaisikia nyimbo ya Vanny Boy? Unaisikia wewe? Mwanangu, lakini kafeli ile nyimbo. Lazima tuambiane ukweli. Mwaka huu nawasihi wasanii wote kwanza nyimbo zao watoe kwa weledi mkubwa sana. Waimbe nyimbo ambazo zitafika mbali, waimbe nyimbo ambazo zitawapa mafanikio makubwa, waimbe nyimbo ambazo wataenda kupiga show West Asia na dunia. Sawa? Huu mziki wa Bongo Flava huu tayari tumeshaupita huko. Nataka tupeleke mziki wetu mbali. Sasa na 25, hii na 24, sawa bana? Harmonize ampate mpinzani basi wa kumuumiza umiza kichwa kidogo. Kwa sababu tofauti na hapo naye atalewa. Kwa lazima ampate mtu anayemuumiza umiza, kwa sababu Diamond sasa hivi Diamond amuumize kichwa nani Harmonize. Na 2024 tunataka wasanii wote safari wawe na usawa. Tuna play hii, tuna play hii. Tuna play hii, tuna play hii. Sio muda wote tunamsikiza Harmonize kwenye dadala, kwenye bajaji, kwenye sijui kwenye mwendo kasi, kwenye pamtoni, sijui kwenye nini, kwenye nini, maboda boda. Yaani ni Harmonize tu peke yake. Hamna wasanii wengine. Yaani kama kipindi kile cha Diamond anamburuza mambake. Yo, yeye tu. Mpaka tukasema ah, okay, vipi? Mbona bwana hivi? Mpaka Clouds wakasimama leo. Unajua zile bana vipi? Ah, mimi kitu changu kina vumbi tu nikisafisha hapa kinang'aa. Na kweli kikang'aa. Sasa hivi ndo amemtokea yeye mwenyewe. Anagaragara tu. Kila akienda huku KO. Kila akienda huku KO. Kila ambakati. Kwa hiyo anakuwa hana sehemu ya kupumulia. Kwa hiyo ninachomsihi huu mwaka afanye kazi vizuri. Sawa? Alete ushindani kidogo kwa Harmonize. Sababu ushindani wa mbele umeshamshindwa. Ushindani wa Nigeria umeshamshindwa. Ushindani wa South Africa ameshapepea. Amebaki hapa hapa nyumbani hapa. Kutwa kucha kugombana nani na Harmonize? Kijembe huku, kijembe huku. Maana yake tayari kule kashapepea. Sasa sisi tuko Asia na dunia sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo lazima yeye sasa ashindane na Harmonize ili aweze kupita. Na sio yeye tu. Naomba unajua hata Angela juzi nimemsikia pale. Anaongea vitu vingi sana. Sio kwa ubaya. Kwa sababu bila kumzungumzia yule uendi yuko Wasafi pale. Lakini bado anamzungumzia Harmonize.
Nani Angela?
Eh.
Kwisha.